Njia rahisi zaidi ya kumhubiri mume kiburi ni matendo yako mema yenye Yesu. Amuone Yesu wako kila siku anavyokubadilisha, anavyokutengeneza, anavyokujenga na unavyobadilisha maisha ya wale watoto. Hiyo ni injili kubwa kuliko injili ya maneno na mdomo. Mwanamke usiwe mbabe. Acha ubabe. Ubabe fanyia kwenye ulimwengu wa roho. Ukija hapa hivi kwa mme wako, nyenyekea. Msikilize, mtii, mheshimu. Mtumishi hajaokoka, hiyo haihusiani. Hiyo ni ofisi ambayo Mungu amesema enyi wake watiini waume zenu. Ameokoka hajaokoka, hiyo haihusiki. Mpe heshima yake. Ukitaka uwe malikia, mpe ufalme. Msikilize kama mfalme, mtii kama mfalme. Ni injili hiyo na ni furaha. Hapo lazima wanyamaze, watasemaje amen? Mwanamke unakuwa mgomvi, unagombana mpaka unavua shati. Unavua nini? Nishikie hii. Nafunga mtaa, nafunga mtaa, nafunga mtaa, na kujazia watu. Mwanamke anayekujazia watu, Mungu amsikizishe vishindo katika jina la Yesu. Sipaze sauti. Kama umeumia telemka. Na mwanaume ukitaka kumbadilisha mwanaume usiende juu. Ukienda juu anapata sababu ya kwenda juu ili atetee kiti chake. Ukienda chini unahukumu moyo wake. Ila ukienda hivi anapata sababu, anatetea nini? Ofisi. Anarudi pale juu, moyo wake unasema ingawa si mchi Mungu wala kuwaheshimu wanadamu, lakini mwanamke huyu hapana, nimekosea. Kwa matendo yako mema utaugeuza moyo wake, atakuwa mtu mzuri. Ongea naye kwa hekima, ongea naye kwa upendo, ongea naye kwa unyenyekevu, mheshimu. Usiwe mtu wa maombi na maneno mazuri kwenye sala, lakini matendo ni machafu. Matendo yako yaendane na ibada yako. Matendo yako yaendane na maombi yako. Kuishi kwako kwenye jamii kuendane na maombi yako unayoyaomba. Usiseme ndio Bwana, lakini kwenye matendo unamkana. Anasema watu hawa hawaniheshimu kwa sababu wananiheshimu kwa maneno yao tu, lakini mioyo yao na matendo yao yako mbali na mimi. Muishi Mungu kwenye matendo yako ya kila siku. Muishi Mungu. Injili yenye nguvu na urithi mzuri kwa watoto wako sio maneno peke yake. Wanajifunza kwa matendo yako, na Mungu wako anamuona kwenye matendo yako na maisha yako. Na ukikosea, ishi maisha ya marekebisho. Sio tu kusema samahani, lakini matendo yako kule kule. Mwambie mwenzako, ishi maisha ya marekebisho. Usikae pale pale ulipo. Chukua hatua. Live a life that shows you have changed.
Ishi maisha ambayo yanaonyesha umebadilika.
Umekuwa mtu wa maombi sana, ni vizuri. Umekuwa mtu wa ibada sana, ni vizuri sana. Umekuwa mtu wa sala, ni vizuri sana. Matendo yako yaonyeshe wewe ni mtu wa maombi, matendo yako yaonyeshe wewe ni mtu wa sala. Maisha yako, familia yako ikikutazama iseme kweli huyu amekuwa mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu baraka zako nyingine nyingi zimefungwa kwenye matendo yako. Maandiko yanasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Usiseme tu mwanamke, hali kadhalika mwanaume, kwa matendo yako mwenyewe. Mungu akupe matendo yanayojenga badala ya yanayobomoa.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram inayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.